Na mtazamaji, sasa karibu tuweze kukujuza taarifa hizo kwa kina. Mwenzangu wa ishara ni Lensa Odingo, nami ni msomaji wako Sarafina Robi. Tukianza ni kwa idara ya mahakama imesimamisha utatuzi wa kesi kwenye majengo ya muda kote nchini. Kupitia taarifa kutoka afisi ya Jaji Mkuu, idara ya mahakama imesema haitahatarisha maisha ya maafisa wake na itadumisha usalama wao, hasa katika maeneo ambapo miundo msingi ni duni. Kesho Jumanne tarehe 18 imetengwa kuwa siku ya maombolezo kukumbuka hakimu mkuu Monica Kivuti ambaye alipigwa risasi akiwa kazini. Vikao vya mahakama kote nchini vitarejelewa Jumatano, isipokuwa mahakama ya Makadara ambayo inachunguzwa upya kwa sababu za kiusalama. Na utakuwa unaipata taarifa hiyo hapo baadaye. Tuangazie taarifa nyingine ambapo baadhi ya Wakenya wamejitokeza kwenye mitandao ya kijamii kutoa wito kwa wabunge kusikiliza kilio chao kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2024. Kwa kutumia alama mbalimbali za reli almaarufu hashtagi, Wakenya hao wanadai kuwa mswada huu ukipitishwa utasababisha maisha kuwa magumu zaidi kwa watu wengi wanaotatizika.
Macho yote sasa yameelekezwa kwenye majengo ya bunge la kitaifa, huku kamati ya fedha ikiwasilisha ripoti yake kuhusu mswada wa fedha mwaka 2024 hapo kesho. Wakenya wanaelezea kutoridhishwa kwao na mapendekezo mbalimbali katika mswada huo, shinikizo zinazoongezeka kwa wabunge.
That as ODM party, all ODM MPs are under instruction in a written form to go to the National Assembly and reject the new finance bill.
So I want to assure everyone that if our finance committee does not come with a serious report, we will make sure that those sections which are going to affect the majority of Kenyans are going to be removed.
Mimi kama Tim Wanyonyi nahakikisha ya kwamba ushuru yoyote ambayo italeta suffering to the people of Kenya, I will not vote for it.
Finance ya bunge wameweza kutoa vipengele vingi ambao kwamba watu na ni kuwapatia kongole, ikiwa limeweza kufanyika ni kuwapatia kongole wale wabunge kwa kuwa kidete na wananchi.
Viongozi wa kidini pia wameelezea kutoridhishwa kwao na mswada huo, wakidai Wakenya wengi wanatatizika na hawana chochote kilichosalia.
You elect us in the name of leaders, whom you are electing service leaders. When you elect them, they are very good. When they go there, they do what?
Kwa serikali inapoangalia finance bill wawe waangalifu wasiumize wananchi zaidi.
Abdiaziz Hashim, Darubini.